Hizi kula pesa hii kweli kweli, haina tofauti na bibi na mpango wa kando hii. Gharama kweli kufika hapo kwa fundi inataka vitu vingine kweli kweli, lakini acha nitaenda tanisengezea ile mzee pale.
Mume wangu, naona mwenyewe uko busy.
Na mbibie. Ah, na hii baskeli tunajua tena mpaka uguseguse ndio utoke.
Huwa yanikumbusha zile enzi zetu wakati wanibeba mwenyewe na baiskeli niko nyuma.
Kumbe bado wakumbuka.
Ah, siwezi sahau naye mume wangu.
Basi uona lakini naona uko na marengo wewe.
Ah, mume wangu wacha, sipokuringia wewe nikamringia nani? Alafu mume wangu, si wajua leo ni siku ya chama.
Naam. We, usiniambie leo Jumatatu.
Mm. Leo Jumatatu hata nishachelewa saa hii saa 9 wenzangu tayari.
Kwani ziko sawa, basi haina shida, chukua kiasi fulani.
Mm.
Si ni zile zile 3,000 ndio mwasevu kila siku eh?
Ah, hujakosea.
Haina shida. Sawa. Basi wewe ni huko, mimi acha na mimi nafanya mambo yangu ili nito.
Ah, basi mme wangu hakuna shida, mimi acha mwaiwai basi.
Hakuna shida, wewe ni urudi mapema, si unajua.
Hapa njiani mme wangu, visipite vidogodogo ukansahau bichalika.
Mm. Mm. Nitafute nini tena? Hivi vitoto vya 2,000 havinifanyi kitu.
Nakupenda mme wangu.
I love you too.
Mwah.
Mm.
Mm.
Wanawake nao siku hizi unajua kama sisi tumezeeka ndipo. Hizo enzi zetu hizo. Ah. Hiyo saa hii ilikuwa tayari shaki za kidogo dogo. Kwa wananijua mtaa mzima huo. Wanajua mimi ni nani. Sasa nimezeeka mke.
Naona kwa shemegi.
Salama vipi hali?
Nashukuru, sijui endeleaje.
Salama.
Shemegi yangu hii. Upo shemegi lakini.
Mimi nipo.
Ah, umpotee shemegi na siku nyingi sijakuona.
Ah, wewe ndio onekane siku na
Na maneno shemegi kama si mawili si matatu hivyo nitakayokuambia. Kifua unacho labda shemegi.
ya vipi? Uniambie wewe.
Eh, shemegi, tafute mahali tuketi nikuelezee, maana naona presha itakuangusha. Maana siko maneno haya.
Si mabaya lakini.
Ndio utasikiza sasa kama mabaya ama mazuri.
Hapo sawa.
Ah, vipi shemegi, swaiba yangu yupo huko?
Swaiba yako?
Ah.
Si leo mmeenda kwenye chama nini? Ama sio nyinyi mlienda kwenye chama leo?
Chamani?
Eh, leo ndio ameniambia asubuhi leo ndio siku ya chama makutano nini?
Ah, ama kweli usilolijua ni sikuagiza. Leo nchama leo.
Eh.
Ah, shemegi yangu kama hujui, afadhali wewe ukiuliza. Saa zingine ufafanuliwe.
Nitaambiwa nani mimi mzingirwa mimi?
Ah, shemegi yangu pole shemegi yangu.
Nalipa.
Usilolijua sawa sana usikuagiza.
Kweli?
Sasa mimi nataka nikuweke kwenye mwangaza sasa.
Niambie shemegi.
Shemegi yule mkeo hivi wajua yale anayofanya?
Sijui unajua nini ndio maswaiba mimi nalipa mimi. Nikitoka ni asubuhi na rudi usiku.
Ndio nakwambia sasa.
Eh.
Ule mkeo alipokea chama 50,000.
Eh.
Alikuletea?
Kuna matatizo wewe.
Alipokea chama 50,000 alikuletea? Swali.
Mimi aliniambia kulitokea shida shida huko akapewa 25,000 peke yake.
Basi sasa hapo shemegi ndio nataka nikwambie sasa ule swaiba wangu yale anayoyafanya wewe nyuma ya mgongo wako sio unajua wewe.
Mm.
Ehe. Yule swaiba wangu ana bodaboda wake.
Mm.
Hizo 50,000 hizo alizochukua kakata katikati. 25 kuletea wewe, 25 akampatia ile gozi gozi lake.
Ah.
Ehe. Hilo shemegi.
Swaiba wako wewe.
Swaiba wangu yule yule nyonda yule.
Hebu ngoja shemegi. Au unasema ni ya kweli ama mmekosana kidogo?
Yaani asilimia 100% ninachokisema mimi.
Ah.
Ehe, ndo nakwambia. Lakini sasa wewe ukienda nyumbani usiende kunitaja shemegi. Mimi hii siri nafanya kukuibia wewe shemegi yangu.
Yaani mama yake Omari venye mimi nang'ang'ana na vibarua huko nampatia pesa peleke shambani. Mimi mama yake Omari mwakunifanyia hivi mimi.
Eh, ndo takufanyia hivyo hivyo shemegi, ambao hujui wewe una ujualo wewe kukicha uko kazini, kukicha uko kazini. Kwa mchunguzo ule mkeo.
Shemegi siku zote wanificha.
Sija kuficha shemegi kwa sikuoni shemegi, na siku nyingi sija kuona, hata leo hivi nafanya kukuona. Nafsi yangu alhamdulillah ninalipasua mbarika. Upo.
Ah, sawa shemegi.
Ndio kama hivyo sasa, lakini sasa nakuomba shemegi, hii nafsi yako hebu na hiyo roho yako fanya utulie kwanza, usije ukaenda na hasira kule nyumbani.
Eh.
Ushasikia vile nilivyokuelezea mimi, nenda mtaratibu, nenda mpole nyumbani, kamuite mke wangu, hebu nakuuliza hivi hivi na hivi na hivi, ni kweli? Lakini si nitaje shemegi ule swaiba wangu, yaani kama wataka mimi na wewe nikueleze maneno yake yule swaiba wangu, basi usinitaje kule nyumbani, ukinitaja tu mimi na
We, haina shida shemegi, mimi nakushukuru. We shemegi, niache niende, lakini nakushukuru sana kwa hizo taarifa.
nakushukuru pia mimi shemegi kwa kuona na kwa kuelezea shemegi yangu, maana pia mwenyewe kifua kilikuwa kizito kweli kweli, kwa sijui ya kwake wapi.
We acha shemegi.
Ehe. Nishalibwaga sasa timbwili kwa nataka sikizia yale maringo yake yote kwa boda boda sasa nataka muangalilie na boda boda wake. Ovyo.
Ah, vipi rafiki yangu?
Salama bwana.
Mbona kaambia wazambali kweli?
Kweli ndugu yangu, lakini karibu ukae hapo.
Wewe lakini
Ah, kwema, lakini mawazo tu kidogo kidogo ndugu yangu, usielewa tena uchumi.
elewa.
Uchumi ndo anifanya niwe hivi.
Sasa we kijana mdogo pia nao wafikiria uchumi.
Ndugu yangu, mimi nafikiria kesho, sifikirii leo.
Ehe.
Sasa sikiliza ndugu yangu, mimi sijui kama utanisaidia vipi, kwa sababu mwenyewe hapa mawazo yangu mimi nilikuwa nataka kusafiri, nasikia. Alafu sasa kule kwenye nataka kuenda, mimi nataka kwenda Canada huko, kwa sababu mambo ya Dubai Dubai, haya sijui Saudia nini, hanifai
Sasa kama unataka kusafiri, sasa hii imekuwaje mpaka sasa hivi bado uko hapa?
ndugu yangu.
Mhm.
Lakini tatizo sasa ni hiyo fee agent, hiyo sijui agent fee hiyo ndo balaa.
Ni
Unajua ndugu yangu, zamani watu walikuwa wakitaka kusafiri rahisi tu, kwa sababu 10,000, alafu hakukuwa na process nyingi, tayari umesafiri. Lakini ndugu yangu sasa hii
Mhm.
mwaka jana niliulizia nikaambiwa 300,000.
300,000. Hey. Ah, wewe mwenyewe una ngapi mpaka saa hii? Zile umechanga.
Ndugu yangu, sasa ni mwaka wa pili huu, nimefikisha 50,000 tu.
Miaka miwili 50,000. Ndugu yangu, tena utaenda wewe? Utafikisha lini hiyo hizo 300,000 mpaka uende?
Mi najua pengine utanisaidia saidia, lakini au maneno yako yenye wanaambia au sijui wanauliza tena wewe utaenda. Si mimi nimekwambia nataka kwenda.
Kwa hivyo rafiki yangu, nataka msaada yani.
Kama itawezekana unisaidie rafiki yangu
Msaada upo.
kweli.
Ah, ukifuata maneno yangu, ah, unaenda hata huu mwaka uishi.
Sasa nitakosaje kuyafuata
Ah, tafuta mashangazi. Ni shangazi.
ndugu yangu?
Alafu upate shangazi ambaye bwana yake ana noti.
Nilifikiria maneno yenyewe ya maana, kumbe maneno yenyewe ndo haya, sijui shangazi, sijui nini.
Hayo ndo yalipa. Sasa angalia miaka miwili mpaka saa hii 50,000.
Sasa ndugu yangu, wewe nikuulize swali moja. Wewe mtaa mzima huu umeuzaragaza, yani kila mahali, sijui kesi na mabibi za watu nini au mashangazi wenye wanasema, lakini cha kushangaza sasa hata nyumba yenyewe huna. Alafu leo hii wanaambia mimi sijui nifuate washangazi, sina pelekezo 50,000.
Unaona mwanangu, ningetaka kujenga, ningejenga bonga moja la nyumba zaidi la yule msanii Rick Ross. Mchongo ni mashangazi, ukiwashika vizuri, ah, ushasafiri rafiki yangu.
Sasa sikiliza ndugu yangu, we kama ni kudanganya kadanganya hao wengine, lakini mimi hakujua vizuri sana. We kazi yako ni udanganye, utumaniwe pesa na dadako, alafu mpigie simu nyumba za watu, wampigia picha nyumba za watu, wamtumania. Ukimdanganya eti ni nyumba wamjengee pesa, uende ukila nao mashangazi zako, sijui mashangazi, sijui mishangazi.
Mimi nakupa ushauri usafiri, wewe nao waleta za kuleta. Utabaki hapo ukifikiria mpaka mwisho, utabaki humu humu tu ukote makopo pia wewe.
Sikiliza bro, ushauri wako siutaki, wewe unaweza enda.
Sawa basi, mimi nilikuwa nakupatia njia ili usafiri, lakini nakuona wewe mwenyewe utaki, unataka kukaa hapa vijiweni. Utabaki hivyo hivyo, utatuona sisi. Poa basi.
Enda bana wewe. Yaani huyu sijui aniona mimi mjinga, ati oh, washangazi mashangazi.
Kamari,
Abe mme wangu.
hebu njoo hapa.
Mme wangu. Kunani tayari? Ah, bismillah. Bismillah.
Hivi hakuna cha salamu hapa.
Alaikum.
Nikuulize, wakati unaenda shambani juzi kuchukua ule mkopo, alikuwa tumepanga vipi? Nijibu.
Silikuwa tumepanga mme wangu tupate ule mkopo nusu tukamlipia Omari shule, alafu nusu tumalizie huu mjengo wetu.
Sio hivyo. Sasa zilipatikana pesa ngapi kule shambani? Ulipewa pesa ngapi? Hilo ndio swali. Hivi wewe wangumpatia ile bodaboda yule wampatie 25,000 hapa waje na 25,000 wasema pesa zimetoka nusu. Kweli?
Mimi mme wangu
Hivi tunaishi wanaume watupu humu ndani sasa.
bodaboda huyo, bodaboda yupi huyo?
Umjui?
Mme wangu anionea.
Umjui?
Sasa nitampa hizo pesa kwa minajili gani?
Hivi yule rafiki yako ni mwongo?
Rafiki yangu yupi?
Yule rafiki yako ni mwongo?
Rafiki yangu yupi?
Utanijua kama mimi ni nani wewe?
Ah, mme wangu.
Unajua zile pesa mimi nazipata wapi na ninavyohangaika kwa unajua pesa nazipata vipi? Leo unachukua pesa wewe unachukua pesa 50,000, unachukua 25,000 unampatia 25,000 yule bodaboda. Wewe unakuja na 25,000 hapa nyumbani unaniambia umepewa hizo hizo.
Sio hivyo.
Usinichezee, unanisaliti mimi.
Ngoja nikwambie mume wangu, ile pesa sijakusaliti.
Unanisaliti. Sikusikizi, sikusikizi, hakuna mpaka ule njoo na pesa.
Kwa hiyo mume wangu, wewe zamini watu wa nje kushinda mimi mke wako hapa ndani.
Hakuna. Hakuna, si yule ni rafiki yako yule.
Ni rafiki yangu ndio, lakini kweli mimi naweza kufanya kitu.
Usinilete mchezo, nenda kachukue pesa hizo ni nini? Uniletee hapa, usiniletee upumbavu hapa. Nataka pesa hapa mimi. Wewe unatoa pesa kamili alafu unaleta pesa nusu nusu hapa. Hapa kalipa, hapa lalike leo hapa. Paka umwambie hizo pesa hapa. Ala. Bado kwa hapo wewe, nakuvunja vunja.